Asante sana TTCL kwa ujumbe mzuri, na nikukaribishe Uchumi Zone. Wakulima wa mihogo kijiji Kisoli wilayani Bunda mkoani Mara wameanza kuagiza na kununua mihogo kutoka mkoani Mtwara baada tu ya mihogo yao kushambuliwa na ugonjwa aina ya batobato na michirizi ya kahawia. Azizi Kindamba aliyekuwa kijijini huko, yeye ameandaa taarifa hii hapa, inasoma kwako na Gwalugano Mwakalobo.
Ni harakati za kujitafutia kifungua kinywa kwa Mabia Ndaba, mkazi wa kijiji cha Kisoli kilichopo wilaya Bunda mkoani Mara. Kunapokucha anaanza kwa kuingia shambani kutafuta mihogo. Anapofika shambani, zoezi la kwanza kuchimba na kutafuta mihogo linaanza mara moja. Dakika chache baadaye, Mwabia anafanikiwa kupata mihogo ya kutosha. Lakini kutahamaki, haya ndiyo matokeo ya mihogo aliyoipata. Mihogo imeoza. Tatizo la ugonjwa wa batobato na michirizi kahawia kushambulia mihogo limebadili kabisa upepo kwa wakulima wa zao hilo mkoani Mara. Kwa sasa wakulima wengi wananyemelewa na baa la njaa kama anavyoelezea Mwabia Ndaba.
Maana ndo mihogo ilikuwa inaugua, inakuwa na kwa chini mnakuta kama ubaridi baridi hivi na inzi wengi kwenye majani. Mpaka leo hii naona mihogo bado haijawa sawa, inaendelea kuugua.
Mihogo imekuwa chakula kikuu kwa wakazi wengi katika kijiji hicho, lakini sasa hali imeanza kuwa tofauti kama anavyothibitisha afisa mtendaji wa kijiji hicho Revocatus Rogemeza.
Baada ya mihogo sasa kuwa imepata shida, na kwa sababu kilimo cha mahindi haukuwa utamaduni wao na haikubaliani sana na hali ya huko, sasa ndio maana kila mwaka angalau watu wanapata njaa.
Aidha, afisa mtendaji huyo anaelezea namna ambavyo wakulima wa kijiji hicho walivyoanza kununua mihogo kutoka mkoani Mtwara.
Tulikuwa tunachukua mihogo huko nyuma, mingine ilikuwa inatoka Geita, lakini Geita nako tunasikia nako hali kadhalika, hata wao sasa hivi wana njaa, mihogo imeisha. Sasa mihogo inayotusaidia sasa hivi ni hii inayotoka Mtwara. Wafanyabiashara wanachukua mihogo Mtwara kwa ajili ya kuja kulisha watu wa maeneo ya huku pamoja na kata yangu.
Njia pekee inayotajwa kuwa mkombozi wa tatizo hili kwa wakulima hawa ni matumizi ya mbegu bora za kisasa, lakini hilo halitaweza kufanikiwa kama serikali na watafiti wa masuala ya kilimo hawatafikisha elimu ya namna bora ya kutumia mbegu hizo.
Huo ndio mwisho wa taarifa za uchumi ndani ya Uchumi Zone. Asante sana kwa TTCL, lakini pia ni kushukuru pia kwa wewe ambao umeendelea kuwa pamoja na mimi. Maisha ni leo, furahia kila dakika ambayo umeipata. Huyu hapa ni Jacob Mbuya anakuja na taarifa za viwanjani, halafu atakushika mkono, mtazunguka wote, atakamilisha pia habari usiku huu wa leo.
Matokeo unayefahamu, lakini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Kwa taarifa za michezo za kina zenye tija na za wakati huo huo, ungana na Viwanjani leo.